Mimi najulikana, nilikuwa niko Chadema, nikaenda ACT, natafuta tu haki kwenye nchi. Alipokuja Magufuli, na kwa sababu ni mtu wa haki, na akaniita. Kabla hapo alimtuma Mama Samia, rais wetu sasa hivi, akanipa salamu pale Msamvu, akaniambia sasa hivi tunataka tufanye kazi. Mama akaniambia. Kwa mzee akaniambia nikupe salamu mapema tu alivyoingia madarakani. Mimi nikapokea salamu, nikamwambia Mama Samia na kuhakikishia mimi ni mbishi na nilikuwa kule kwenye maupinzani, lakini sasa hivi nilichokuwa nakitaka ndio alichokuwa kufanya mzee. Kwa mimi nimerudi, narudi kundini pamoja na nyinyi. Labda watu wengi hawajui tu, niwaibie siri. Labda niwaambie ukweli tu. Kuna kipindi fulani kulikuwa na uteuzi wa wakuu wa wilaya. Kipindi ambacho waliteuliwa kina Jokate, kina Jerry na watu wengine wengi. Mimi pia nilipigiwa simu ya taarifa kama kuna uteuzi, kwa hiyo usizime simu. Lakini yule mtu aliyonipigia simu akaniambia utapata taarifa kutoka kwenye ofisi za chama mkoa Morogoro. Nitapewa taarifa zote za namna uteuzi unaofanyika. Mimi nikasema mimi niteuliwa kwa sifa gani? Nikaongea na yule mtu aliyonipigia simu akasema mimi sina sifa ya kuwa mkuu wa wilaya, si vitu gani. Mimi hata ubunge niligombea sio niwe mbunge, lakini niwaonyeshe vijana kwamba wanaweza kuwa viongozi hata wao, wasione rasa, wasione tabia. Unaweza kuwa kiongozi mtu yoyote, lakini sikuwa na kwamba nataka niwe mbunge, mbunge, mbunge. Amini usiamini brother, ukiamua kuwapigania maskini manake automatically umetangaza vita na matajiri. Kwa sababu siku zote mimi nafahamu mtaji wa tajiri ni umaskini wa maskini, labda na ujinga wa maskini. Kwa matajiri wengi hawakumpenda Magufuli, niwe mkweli kabisa. Matajiri wengi waliamini mtu mkombozi wa maskini atakuwa adui yetu automatically. Kwa mimi nikasema mimi lazima nisimame na huyu, kwa sababu hata nyimbo zangu nilikuwa naimba kuhakikisha haki duniani inapatikana, sababu inawezekana.
Walikupigia watu wa chama
Kuhusu hii kitu.
Issue hiyo ya kusema kwamba utapokea simu kwenye,
Sasa watu wa chama hawakunipigia tena, sababu jibu lilienda kwamba huyu Afande Sele navyojua mimi ambaye anatakiwa karipoti pale, hata kadi ya chama hana. Of course mimi sikuwahi kuchukua kadi. Nilikuwa nasema nataka nione kweli Magufuli aishape CCM.
nataka useme kipindi hicho rais alikuwa anataka kukuteua wewe kuwa moja kati ya viongozi
Of course naamini ilikuwa ni hivyo, kwa sababu nisingepigiwa simu ile nikaambiwa nitoe tension nisizime simu na nitapewa taarifa hapa mkoani. Kwa naamini yeye kama yeye aliona kwamba huyu kijana anafaa kuwa kiongozi, kwa sababu kama unafahamu sifa ya Magufuli, haangalii sura yako.
ni
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. G.